Kufa kulinda ardhi ya Mianga, kulinda ardhi ya Bwembela Estate isichukuliwe na mwekezaji yoyote. Tunataka haki ya kijiji chetu. Tunajua mwekezaji ambaye yupo kwenye kijiji chetu sisi ni bomba la mafuta tu ambayo limepita hapa kwenye kijiji chetu sisi. Huyo ndio mwekezaji tunayefahamu sisi. Huyu mwekezaji mwingine, huyu ni mwekezaji wa mchongo, na sisi hatumuhitaji mwekezaji huyu.
Wanatunyanyasa, wanakuja kupima humu kwenye haya mashamba, wanakuja na mitutu. Hali hiyo sisi hatujaizoea. Uhuru wetu uko wapi? Tunaishi wapi na uhuru? Kama tukiwa tunalima, ukigeuka nyuma unamwona askari ana mtutu. Mheshimiwa, umekuja, tunaomba utusaidie kwenye hili, tunanyanyasika mheshimiwa.
Maagizo ya Rais hapa Bembwela na maeneo kwenye mashamba haya sita ufanywe mpango wa matumizi bora ya ardhi. Na kwa nia ya serikali na upendo wa serikali, wale watu waliokutwa kwenye hati ambayo ina umiliki wa mtu mwingine, ambao kwa utaratibu wa nchi nyingine ama kwa utaratibu wa ule mmiliki, kama angekuwa na nguvu ya kung'ang'ania ile ardhi, ni wale watu kuondoka, basi wasiondoke. Kwenye mpango wa matumizi bora ya ardhi wafanyiwe mpango wapate ekari mbili mbili. Ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais yatekelezwe kama yalivyoelekezwa wakati tunabatilisha umiliki wa maeneo haya mwaka 2016. Yale maeneo yote ambayo yameshapimwa, upimaji uzingatiwe na uheshimiwe. Yale mashamba ambayo hayajapimwa, mvua zikipungua kwa sababu vifaa vimeshindwa kufanya kazi, yote yakamilishwe, upangaji na taarifa yake niwasilishiwe ofisini Dodoma. Lakini maelekezo ya Mheshimiwa Rais yaliyotoka ni kwamba hapa pafanywe mpango wa matumizi bora ya ardhi, papangwe, sababu kama alivyosema Mzee Kirogo kwamba hapa tayari kuna watu wako kwenye vijiji na vijiji vimesajiliwa, na usajili wa kijiji unakupa eneo la utawala. Usajili wa kijiji haukupi umiliki wa ardhi, hasa ardhi hii ya jumla. Usajili wa kijiji kwenye vijiji vingine vya wilaya ya Muheza ambavyo vina ardhi ya kijiji vinampa mamlaka kijiji kile utawala juu ya ile ardhi kwenye mipaka ile ya kijiji. Ukikuta mwenyekiti wa kijiji kauza ardhi, mwenyekiti wa kitongoji, hatua zichukuliwe. Ardhi ya kijiji chini ya sheria namba 5 iko chini ya kijiji, ila nikifika ofisini naweza kumkuta mtendaji wa kijiji ama mwenyekiti wa kijiji, nikajitambulisha, kasema mimi naomba ardhi, kwa wataniandika, wataita halmashauri kuu ya kijiji, itajadiliana na mimi ni jambo gani nitafanya pale ili ikiwezekana kijiji na chenyewe kinufaike. Mwisho itaitwa mkutano mkuu wa kijiji, wananchi wote. Na nimewataka Watanzania, kwa sababu sisi tuna simu janja, ukienda kwenye mkutano mkuu wa kijiji, wewe unaomba ardhi, hebu chukua na clip chako ka ule mkutano mkuu, ili siku tukianza mgogoro useme mkutano ulifanyika na mimi nilihudhuria na hawa ndio waliohudhuria. Na tukiangalia tutamwona bwana mkubwa wewe tulikuona wewe ulikuwepo, na ajenda pale zimezungumzwa, maombi ya ardhi, hata ile fomu tutayoitengeneza itakuwa na huo mchakato wote, alafu mwisho pale itakuwa mtu amepata ardhi